Naitwa Mathayo, naitwa Ndamahizi Bigera, na mke mmoja na watoto 7. Mbingu zimenibariki. Tumejifunza somo linasema ni ombi la Daudi, nifundishe mapenzi yako e Mungu. Hilo ndiyo topike, nifundishe mapenzi yako e Mungu. Tuimbe Zaburi ya 143, tuna mlango wa 10.
Tunasoma neno la Mungu ndani ya nyimbo ya Zaburi 143 au 143 mlango wa 10. Unifundishe kufanya mapenzi yako,
Unifundishe kufanya mapenzi yako,
kwa maana wewe ndiwe Mungu wangu.
kwa maana wewe ndiye Mungu wangu,
Roho yako ni mwema,
roho yako ni mwema,
uniongoze katika nchi ya haki. Amen.
uniongoze katika nchi ya haki. Amen. Salimia watu wawili tu mnakaa pamoja, uambie omba maombi haya, e Mungu unifundishe mapenzi yako. Nakupa karibu. Tafundisha kama mwalimu leo, sitahubiri kama mhubiri leo, nitafundisha. Tuliokuwa nao walinisikiliza siku ya 4 kwa maneno ambayo yanatupa kufundishwa ama yanatufundisha. Lakini ninataka nikupe kitu kikubwa hapa, kina maneno mawili. Neno la kwanza kufundishwa. Neno la pili mapenzi ya Mungu. Mtu anaweza kufundishwa, lakini venye anafundishwa si mapenzi ya Mungu. Na mtu anaweza kubahatika kufundishwa na vinakuwa mapenzi ya Mungu. Sasa ni milima miwili. Siku ya leo ukibahatika kunifuata utabarikiwa. Amen. Yesu na mitume. Wa mitume wakamwambia Yesu, mtu mwenye anataka kufundishwa kwanza anajiita kama hajui, haelewi kitu. Na ndipo anasema mwalimu nifundishe. Wanafunzi wakasema hatujui kuomba. Wakamwambia Yesu, mzee, tufundishe kuomba, tuwe tunaomba namna gani? Abarikiwe mtu yule, abarikiwe mtoto wa Holy Spirit, abarikiwe mama hapa, abarikiwe mtumishi yeyote mwenye atajua kunyenyekea, alafu kile ambacho hakielewi apate namna ya kufundishwa. Walipomaliza kuongea wanafunzi, Yesu akawaambia, iweni mnaomba hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Walikuwa na mtu wa mbinguni, walikuwa na Yesu anatoka mbinguni, lakini hawakutaka kusema hata kama tunaishi mai dunia kuna wenye tunayua. Mie wa Petro najua kujua kuvua samaki. Mie wa Petro najua namna samaki zinapatikana, lakini huyu mwenye tuko naye ni metre, ni mwalimu mkubwa. Acha ninyenyekee na bariki mtu mmoja asubuhi ya leo mwenye nataka kufika mbali, kubali kunyenyekea vyenye hauyayua bakufundishe. Inua mikono yako, rusha makofi kwa Mwenyezi Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kumbe walijua kuko vyenye tunayua na vyenye hatuyua. Batoto ya Holy Spirit, muache kama huyayua kitu, nyenyekea ufundishwe. Hauyua Kiingereza, acha wenye wanakiyua wakufundishe. Hauyua Kilatini, acha wenye wanakiyua wakufundishe. Hauyue Lingala, acha mwenye nayua Lingala kufundisha. Hauyue kujenga nyumba, acha wenye walitangulia kuwa wainjenieri wakufundishe. Sikutataka kujua, nyenyekea. Na Biblia inasema ajishushaye huyo ndiye atakwezwa, na ajikwezaye huyo ndiye atakayeshushwa. Walipomaliza kumwambia Mungu Yesu tufundishe, wakapata baraka ya kujua namna ya kuomba. Kuko wakati mmoja ukienda haraka hautapata baraka ya kujua na kuelewa. Tulisema ya kwamba kuna vitu tano Ambavyo vinatufundisha vitu vingapi? Vitano. Niende kwa haraka, alafu nikuje kuongea maneno manne ya Daudi ambayo tumesoma hapa, aliongea Zaburi. Najua saa zimeyoma, lakini nitaharakisha kusudi nifanye maneno ambayo yatakusaidia ili upate kwenda na kitu hapa. Tulisema neno la kwanza, unafundishwa na wazazi. Hakuna kitu kizuri kupata malezi. Kuna maneno mawili, kuna malezi na kuna makuzi. Mtu akitumia chakula kibaya hapati kukua vizuri, na mtu akifundishwa vibaya malezi yake yatakuwa mabaya na makuzi yake yatakuwa mabaya. Lakini mtu akibahatika kupata wazazi watakaomfundisha na kumlea, huyo mtu atatoka nguzo kubwa sana. Kinachotuua Afrika, tulipata wa kutulea, malezi yakakuwa kama yamechanganyikiwa, nayo hatukupata kuwafuata. Niongee kwenye tulitokaka sisi Wakongomani, tulitawaliwa na watu wa Belgiki na Bafaransa, bakatufundisha vitu ya kujiinua na bakatufundisha vingine. Watu waliotawala hapa Uganda, Bangereza, bali bafundishaka kutumika na kufanya kazi. Ndio maana uko unaona Bakongomani ba mingi na watu walitoka Rwanda na Burundi habafanye kazi, sababu balio bafundisha misingi yao ni mambo tu ya kujinua. Tunaongeaka Francais ya mingi, me kazi kufanya na kuwa kidogo. Hata na kanisani kutumika unakuwa maprobleme. Sababu ya nini? Fondation ya balimu benye balitufundishaka ni probleme. Tuliwahi kuimba wimbo mkanisa nikiwa msandi sikuru, mtoto mimi masikini naimba kwa furaha. Dunia yote hakuna masikini mwenye anaimbaka na furaha. Hata uwe mrefu hakuna masikini naimbaka na furaha. Salimia voisin umwambie basedo balitulogaka. Na mpaka ile bugonjwa mafundisho tuliyoyapata mpaka leo ina affecte, inakamata generation ku generation. Sababu ya nini? Waliotufundisha na waliotutawala wametuvuruga, kisha wakatuingiza mambo ya chuki. Fika Kampala, fika Mubanyankore, fika Mubaganda, ni watu waliofundishwa, banajua kuinuana. Messi na makanisa na maproje na maendeleo, tuko futi, tungali chini sana. Sababu ya nini? Misingi ya walimu benye balitufundisha. Bakatuambia masikini, toto mimi masikini naimba kwa furaha. Nani mwenye hayakula chakula aimbe na furaha hapa? Nani mwenye nakosa nguo ya kuvala na makeup naikosa hapa, na tilo na rouge bezo uikose hapa, na nywele za kuweka mkichwa na hizi makanzu mnavala za bei uzikose, kisha tuambie niko na furaha. Ukivikosa utakasirika na sura yako inaonekana. Kwa sababu muko mnacheka cheka hivi ni kwa sababu muna kenye mulivala na kenye muko munakula. Hata kama ukukipata leo, me jana ulikulaka. Mebasedo bakatuharibisha bakatuua. Mpaka saa hii tuko na problem. Mtu ana wazazi wawili, ana mzazi wa kimwili aliyemzaa na ana mzazi wa kiroho. Sikutataka kuelewa. Kumbuka wazazi waliokuzaa wakufundishe na uelewe kitu hiki. Na wazazi wa kiroho kubali unyenyekee bakufundishe. Kuko vyenye hauyaona. Saa hii siwezi kuparamia. Nisema sema ninayua sana na bamuzee biko hapa, badwaye biko hapa. Biko tu yulu, hata niko mchungaji hapa. Me hawa wote bamuzee hapa, bamuzee astajabu, bamuzee mzee wangu hapa lao Matenga. Ni watu wenye balituleyaka bakatukomalisha. Tuko tunatembea juu ya mafuta yao. Siwezi kuparamia hata siku moja niseme mzee lao Matenga hakuna vyako. Kama ninataka laana ninakufa haraka. Salimia vaso, waambie heshimia wazazi wawili, mzazi aliyekuzaa na mzazi anayekuongoza. Hata na kiongozi ukisikia tu banapatia kiongozi, hata huyu Papa Abigail ni kiongozi wa jeunesse, muheshimie, alishakuwa kiongozi tayari. Waye tulia. Mezali anasema nini? 13:1, tusikie. Soma hiyo maneno.
Mithali 13 mlango wa kwanza tunasoma neno la Mungu. Mwana mwenye hekima anasikiliza maonyo ya baba yake.
Mwana mwenye hekima, Kiswahili yangu, mtoto mwenye hekima anasikia mafundisho ya mzazi wake. Sikiliza niwaambie Wakristo, tukitaka kuendelea tukubali wazazi wetu waliotuzaa watufundishe, na wenye watakufundisha utakuwa hero kesho. Lakini kama hausikie mafundisho ya wazazi, kesho yako utaregrete na kusema ningejua kasingeumbiwa. Malaana za mingi ziko zinafuata watu. Sababu ya nini? Ya kutokusikia mafundisho ya wazazi. 10 inasema nini? Tusikilize mtoto mwenye iko na kiburi jinsi vinakuwa.
Tunaruka 10. Majivuno yanaleta ugomvi,
Majivuno yanaleta ugomvi.
lakini hekima inakaa nao wanaoshauriana mema. Amen.
Salimia voisin umwambie acha kiburi, tengeneza huduma ya hekima na usikilize wa kukufundisha. Shangilia kwa makofi, niendelee nikupe kitu. Ningali hapa kwa wazazi. Hii masiku niko na boga. Na boga bunanilemelea, sijue nitabubeba wapi. Lakini niko na mmoja tu anaitwa Mungu. Njoo mwenye niko ninaambia. Sikiliza boga mwenye niko nayo. Saa hii unakutana na fie binti wa miaka 13 na 4 hawezi kukupatia njia. Tuache ba 25, ba 25 tubaache. Tunasema miaka 13. Anakutana na mama mshamuka mwenye nalingana na mama yake ama mwenye namzidi, kusema kupatie njia, anakuingilia mpaka unawaza kama atakupiga kichwa. Kisha anakuya kanisani anasema Mwokozi wetu. Hakuna furaha. Kubali unyenyekee. Mtu mwenye alifundishwa anajua ka respect, anajua taratibu ya kuheshimu aliyemtangulia. Hauyayuwaka kusonga hata bugali. Memu njia unataka utukanyage mpaka tukupatie njia. Watoto ya Holy Spirit, kwa nini tunaenda haraka? Na haraka haraka haina baraka. Shangala sasa hapa unakutana mtu angali na mtoto huyu mmoja na hayakuwa na mtoto, mpaka baba yake anaongea naye anasimama juu ya baba yake, na mtoto wa Holy Spirit anasimama juu ya baba yake. Papa, mimi nabikatala na hivi mimi sivipendi. Kadiri uko nafanya hivi, kamera za mbinguni ziko zinaona, ona mpumbafu mtoto mwenye ulitoka mubiuno vya mama yako ukakuya mudunia, mimba yako haikutokaka, unajipermetre kuongea na baba yako anaongea na wewe unaongea, kisha utaleta Mungu siku gani hapa? Roho wa Mungu atashuka mkanisa siku gani? Roho wa Mungu ataongea na watu namna gani? Na wewe ndio ungepatia mbingu katika kanisa na kanisa lifurahi, me sababu hakukubali mafundisho. Niko naoga sana. Naoga hii inanitesa, inaniumiza. Salimia voisin pale, mwambie tulia kwanza, uende pole pole. Rusha makofi kwa Mwenyezi Mungu. Kanisa la zamani la wamitume walikaa chini wakaongea, wakasema hivi hivi, sisi tufanye vipindi viwili, wamoja watoe neno la Mungu na sisi tufanye kazi nyingine. Hata ukimpatia mtu ni shemasi, anaona naye anafika kule juu, ukiongea naye anaongea. Lakini watoto ya Holy Spirit, tujue neno la Mungu gisi linataka. Ukitaka kuinuliwa, shuka chini ufundishwe. Ndio maana watoto mko mnaleta matatizo mai masiku. Unakutana mtoto anajipakala makeup, mama yake akumuuziaka matilo zenye habakubanunulia kunyumba, manguo moya zinachomoka tu marobe. Unaona fie ku Jumapili anachomoka, unamuuliza mama, attention, angalia vyako na mimi niko na vyangu hapa. Peti uko na vyako, bakufukuza mwa ile nyumba utaenda wapi?
Atakusalimia mwa periode? Nani mwenye atakupatia yambi? Nani mwenye anaweza kuvumilia maerere yako isipokuwa tu wazazi yako? Natangaza asubuhi ya leo, heshimu fundishwa na banani? Na wazazi yako. Wanani wanalia wazazi, na mzazi akilia hakuna baraka utapata. Lakini mzazi akifurahi, baraka utafanya nini? Hamu na Yafete na Shemu. Hamu anafanya dega, laana inamfuata. Na Yafete anabarikiwa na Shemu anabarikiwa. Hamu ya kufanya dega, laana inamfuata. Tasona laana ya mzazi. Unaweza kufanya hivi, hata unajipaka makeup haitaonekana. Unaweza kuishi maisha unakula vinono na baraka imekwisha toweka. Sababu ya nini? Ulipoteza kufundishwa na wazazi. Batoto ya laiti kwa mtoto wa kenza wa treza iko nasimamisha baba wa watu. Sheri unamwita sheri yako wewe kama nani? Hatabu imeisha na haya zimetoweka. Baba kama mimi Mathayo, unakutana fia aseme unisaidie na pesa na wewe. Simpunguze mwendo. Hiyo haraka inaenda wapi? Na baongea nyie sababu mko betu, basi nikose nini? Kama tuwafundishie hapa tutawapatia wapi? Kesho hapa mtaenda Amerika, Amerika basi kwenye kuko ba pede, banasara kule na balisha buleta huku, alafu tuwasaidie kungali mapema. Rusha makofi niendelee hapo. Jambo la pili linatufundisha, tunafundishwa na nyakati ama wakati. Mhubiri anasema tatu, kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Kuna wakati wa kupoteza na kuna wakati wa kutafuta. Kuna wakati wa kulima na wakati wa kuvuna. Kuna wakati wa kuvaa na kuna wakati wa njaa. Sikiliza, juzi nilisema huyu peti huyu, piga kwanza drumu kidogo. Achilia pale. Huyu kijana alikuwa ngali mdogo sana. Juu ya wakati yake haiyafika, Peti alikuwa wanamshusha, acha kupiga drumu, shuka. Njoo huyu Patrick hapa. Bali mshushaka hapa. Kila mtu hapa ana wakati wake. Sasa ukiparamia wakati wa mwingine utavunjika mapema. Mwenzako kama amebarikiwa kuchuruza, acha kwanza churuze, na wewe kesho utakuwa mchuruzi mkubwa. Mwenzako kama amebarikiwa harusi, ni wakati umejitokeza, acha kesho na yeye atabarikiwa. Usifuruge watu wengine sababu wewe haujafika pale. Dunia ni kama linye kurbe, inazungurukaka hivi. Kitunga kiko hapa, kilikuwa kwa baraka, leo kinaenda kwa mali ya Mungu na kinaenda kwa nani? Kwa Mika bwana. Kiko kinazunguruka. Kitunga kinazunguruka. Wakati iligongaka ba Musa, wewe unaichezesha. Musa anasomea mpresidence kwa Farao. Droit zote sheria alikuwa nazo. Filosofia alikuwa nayo. Mambo ya medicine Musa alikuwa nayo. Na Pete akaenda haraka, anaua mtu wa watu haraka. Unajua kwenda haraka kunaweza kukutosha wakati wako. Salimia vazo, mwambie usikuwa unaenda haraka. Musa ule anaingia kwenye masomo mengine yenye alishamaliza masomo, na anaingia masomo ya jangwa. Tunaweza kusema sema ni Mungu. Kuko vitu vimoya. Mungu tunasemaka bongo kwa Mungu. Ulishapata hekima kwenye masomo, umefanyikiwa, unataka utawale, kisha unaua mtu haraka wa watu. Ukimuua hapa watakukuinda hapa. Na utafinyanga Bulaya tena. Ndio maana wenye biko na madawa, muacheni madawa zenu za kulogaloga watoto ya watu.
Inua mikono. Shangilia kwa makofi. Njoo ule kwa baba yake mkwe. Miaka alimaliza kule. Kuko vitu vimoya tunajileteaka sisi shida na maproblem. Kumbe haiko Mungu, haiko ni sisi. Mambo ya kwenda kwenda haraka. Tulia kwenye huko. Hata ukiona mwenzako analala njala, tulia. Ulikula nyama leo, kesho naye atanunua ng'ombe na ataichinjia mnani. Mzee missionary aliniambiaka kula nanuaka ng'ombe yeye, anaiweka mfrigo. Me hapa kuna mtu mwenye kumsalimiaka. Ungeelewaka siku moja kama atanunua ng'ombe iweke mfrigo. Nilimwambiaka jo huyu mzee huyu, jo huyu hapa iko hapa. Nasema vitu jo huyu. Tukana mang'ombe tukaka tunajua hata kula nani inga nani. Hii matembele niliwaka matembele kula matembele nafika hapa Uganda hapa. Si ni wakati zitufundishe kwanza tuzibulane na matembele kwanza. Mtu anakula kabuchungu, unaikula na inatembea huku na inaingia huku. Ni wakati. Mwache kwanza tuzubule, ni wakati. Unarepase pantalo moya unasema kesho nitavala nini tena? Ni wakati niliwahi kuvala pantalo ya bilaka, ng'ombe zilishaisha. Niligonjwaka upele mie Matayo. Upele niligonjwaka. Kwa ziko hapa za upele. Nisikuwa najua kama naweza kupandia ndege mie Matayo. Wakati kifika inakuwaka masomo ya kukufundisha. Natangazia Wakristo wa Holy Spirit, acha kupigana na watu wengine, acha kuongea ongea vya mingi. Jua ni wakati, wakati kitoka ya mwingine itaingia. Hakuna mwenye angelijua kama Tshisekedi Tshilombo atakuwa president. Me baba yake alipigana ku president wa Kongo kupataka, me mtoto wake anakuya. Benye balisomeyaka Tshisekedi baba yake. Kwa leo biko wana regrete. Salimia vasu mwambie uende pole pole, nini wakati? Ni wakati. Ni wakati pasa. Ni wakati. Ni wakati. Ni wakati. Kama taolewa tena hii mwaka tutabaona. Ni wewe unaongea. Ni kuko agenda ya mbinguni, kuko kalendria ya mbinguni. Ni wakati, wakati nimero yake inapase, goli litaingia na wafana watapiga kelele. Natangazia kanisa lote hapa. Usiteze na wakati, tulia tu, uangalie Mungu jo mwenyewe. Sherewa wakati. Sema sherewa wakati, Mungu nisaidie na mie. Kama kuko mtu anaanza kunisikia, pigie Mungu makofi. Kuna wakati wa kupoteza, na tena kuna wakati wa kutafuta. Kuna wakati wa kulima, na tena kuna wakati wa kuvuna.
Na tena kuna wakati wa
Kuna wakati wa kudharauliwa, na tena kuna wakati wa kuheshimiwa.
kuna wakati wa kuliwa, wala tena kuna wakati
Kuna wakati wa kufukuzwa, na tena kuna wakati wa kurudishwa.
wa kuzwa, ona tena kuna wakati karibia.
Mungu akurudishie vyako.
Hey!
Sema haleluya.
Hallelujah!
Ongeza haleluya.
Hallelujah!
Kuna wakati wa kukimbia vita, na tena kuna wakati wa kurudia.
Wakati wa kulia, na kuna wakati
Wakati wa vita na wakati wa amani.
na wakati
Wakati wa vita na wakati wa amani.
na wakati
Mungu kwetu sisi ni kimbilio, ni nguvu, ni nguvu, sada, sada zitakaonekana wakati.
wa
Inua mikono yako, sema haleluya.
Hallelujah!
Salimia vasu, mwambie tulia, wakati sikusumbue. Nikitunga kiko kinazunguruka. Isi kasi la mali. Omeninga ya sikaso. Hilaso metapasa. Acha bakuongea baongee. Baongee ingali yao wakati ya kuongea. Na kuko siku Mungu akiongea, watu watafanya nini? Batanyamaza. Natangaza asubuhi ya leo, siku ya kudharauliwa iende na hii siku, siku ya kutupwa iende na hii siku.
Mungu arudishe nini? Arudishe vyako. Baba mmoja alinipatia lupango nijenge kule kwetu Bibogobogo. Nikajengea kuku isipate kwenye itapita, na kuku inarukaka. Alikuwa anapanda maharage na mihindi. Nikajenga lupango $10 miezi mitatu. Ilikuwa ni wakati kuku inaingia mwa ile lupango. Ule baba ananiita, ningali ninalala. Ndamahizi! Ndamahizi! Peti wakati kikufike eko. Kuko watu batakuitaka gisi wanataka. Me ubambie kuko Mungu mwenye nageuzaka nini nyakati na majira. Aseme kuku ilipita tena mulupango. Hakuna kitu kingine, hapana mbuzi. Kuku ilipita. Sora na yua na huyu mwimbaji na huyu mama. Tulimba naye sana. Ni mwimbaji wa yulu sana huyu. Ndio maana nimeshukuru sana kwa kufika hapa. Umefanya vizuri. Kisha mtu ukiwa maisha ya chini hakuna mwenye hawezi kudharau. Salimia vazi, mwambie acha kudharau wengine, haujue kesho. Acha kudharau wengine. Jameni watoto ya Holy Spirit, hata umenunua pikipiki 3 4, tulia, ningali na kanyaga na migulu, lakini kesho nitapandia Land Rover utaiona. Ningali ninalipa taksi hapa 15,000 na Mbarara, lakini siku moja na mie utanikutana niko na magari na madepo za magari. Natuliza mioyo ya watu ambao wamekutana na wakati. Mnataka kutoka mu Yesu, sitoke mu Yesu. Yesu angali na baraka yako, angali na baraka na ile neema yako. Mungu akubariki. Inua mikono yako, pigia Mungu makofi, niendelee alafu ni. Asante mama. Jambo la tatu linatufundisha. Tunafundishwa na masomo na waliotutangulia kwenye masomo. Banani balisoma, bainue mikono hapa. Wenye balisomaka. Mse, te wasoma. Wasoma akale. Nataka nisalimie batu katika neno la hekima. Hata kama ulisoma, usizarau mwenye hakusoma. Na yuwa aba batu mzee hapa ni mtu wa nchi hii. Kuko baganda hapa abakusomaka abayo kuandika majina yao. Mme bana tumikishaka benye walisomaka. Mama pastor anacheka. Hii nakuambia ni kweli. Tena biko na ukiamuka asubuhi mzee na kikapitula cha hivi, ukimwona sawa uliotia. Uliotia sawa. Na ndi na mulimo wano ngenda kukola. Na nyagala abantu bakola. Nze ndi boss wano. Unamwangalia boss ajui na kuandika na jina lake. Me jamaa iko na makampuni makubwa. Salimia voisin, mwambie hata kama ulisoma usitudharau. Hata kama hatukusoma. Neno lingine linatufundisha, inua mikono, pigia Mungu makofi niendelee. Kuna mtu tuko pamoja atapia Mungu makofi na shangwe kabisa. Tunafundishwa na Roho Mtakatifu. Salimia voisin, mwambie Roho Mtakatifu akufundishe tena. Sa hachokaki. Ikiwa mchana hachokaki. Tena asemake huyu ni Munyarwanda, huyu ni Mugande, hana ubaguzi. Hata kama huko kakilema kenye kanatembea tu hivi, anakufundishaka. Hata kama uko brown ama uko black, hata kama uko na madred, hata kama uko nayo, hata kama unaishi mkibashe, anakufundishaka kwenye na kukutanaka, anakuongeleshaka na hana udhaifu mchana na asubuhi. Niko ninaomba Mungu wa mbinguni atume tena Roho Mtakatifu afundishe watu, sababu Roho Mtakatifu akifundisha watu, kitu cha kwanza kiburi kitatoka muweye, kitu cha pili utakuwa na upendo, kitu cha tatu utakuwa mnyenyekevu, kitu cha nne utakuwa haraka kwa kufanya kazi ya Mungu bila kusukuma.
Roho wa Mungu awafundishe. Enyi waimbaji wa Holy Spirit, Roho wa Mungu awashukie, awafundishe tena. Msikuwa watu wa kusukuma sukuma kwa ajili ya kufanya nini? Ya kufanya kazi ya Mungu. Barikiwe Shemasi. Yohana 14 mlango wake wa 26 anasema, na huyo Roho Mtakatifu atakapokuja kwenu atawafundisha. Jambo la pili, atawakumbusha. Nani mwingine mwenye anaweza kufundisha tena kukumbusha? Na kwaka na profesa anaingia pale, anaweka pale, okay, kuru njoo hii. Akimaliza anamwambia okay, mjiangalie kule. Anafanya karevision kadogo, lakini mimi Roho Mtakatifu anakufundisha tena, anafanya nini? Anakukumbusha. Anakumbusha vitu nini? Vyenye alikufanyia zamani na vyenye ulipitaka hemo. Anakuambia peti, acha hii zambi kwenye nilikutoshaka wewe unapayua. Unaweza kuwa hutakumbuka kwenye mbingu zilikutoshaka. Nyie wote hapa muko na kwenye mbingu ziliwatoshaka. Kwa hiyo tusiende tukose mbingu. Roho Mtakatifu abashukie, abakumbushe kwenye mulipitaka na kwenye mulitokaka. Pamoja hapa ni wajane na mayatima, lakini huyo Roho wa Mungu anawashughulikia kila siku. Atawakumbusha tena kwa kweli yote na atawafundisha kwenye kweli yake yote. Roho wa Mungu mwenye anatupaka ushujaa wa kuhubiri. Ukihubiri na oga anaondosha. Roho wa Mungu anafunuaka. Nani mwenye angekusalimia? Nani mwenye angenipatiaka mkono? Mathayo wa Mubogobogo na hili lupua lunene hivi, nani mwenye angenipatiaka mkono? Nani angenipa madhabahu? Nani? Wa nani wa banani? Isipokuwa mbingu na Roho Mtakatifu. Anakupatia neno na unahubiri, na wenye walikuwa wanasema huyu hamtatoka kitu. Roho wa Mungu anakonfirme, anasema huyu ni mwanaume, huyu atafanya kazi, huyu atakuwa president. Sikiliza, inua mikono, sema haleluya. Tutaendelea hii wiki inakuja. Sudi nimalizie. Sababu ni vitamu navyo sasa lazima apatie Bakristo. Ndio maana amkuye kumakanisa na makirite matinari mnapenda kusinzia sana. Na saa kesho yake bakikuwa Bulaya utasinzia kwa wapi? Hivi Bulaya mwanaume anatoka, mwanamke anaingia. Wanakutania mu weekend. Mcheze na kula. Mko mnalala? Mulale. Mulale na niko ninashangala. Mkuja muombe Marie. Kuja mamu serire tumeifanya, amuko mnaenda maserire. Mekwenye batabatupa kule. Hakuko binamu yako, hakuko ndugu yako. Unaingia pale mkampani, ukitaka kucheza hivi sonere inakulilia eko. Bana kufukuza na unaenda, kisha utalia machozi na haya maneno hautayakumbuka tena. Roho wa Mungu awasaidie, mtoke mubile vitanda, mkuye muabudu, msifu na Mungu apate kufanya kazi maisha yetu. Anayetufundisha tena ni Mungu. Na ni hapo ninamalizia vile vitu vitano vya Daudi. Ili wiki ninaendelea tawapatia navyo kwanza siku ya 4 mpaka Dimash. Niwaambie kitu kimoja tu cha Daudi nimalizie pale. Inua mikono. Kitu kimoja cha Daudi kenye alifanya. Alipoomba ombi hili, unifundishe mapenzi yako. Kitu cha kwanza, akajua kujipeleka katika hali ya kutupwa msituni. Walipomtupa msituni, Daudi akajua kunyenyekea kwenye msituni. Bana mtupa. Pastor Jean alizungumza akasema ya kwamba Dema Paulo anasema ameniacha. Watu watakuacha, watu watakutupa. Lakini inaweza kuwa ni masomo ya Mungu iko anakufundisha. Daudi walipomtupa msituni, ni hapo tu namalizia. Walipomtupa msituni alifanya maneno matatu. Inua mikono na nimalizie hapo. Shangilia kwa makofi. Neno la kwanza alilolifanya, alijua kuzingatia vyombo vyake. Banani benye biko na mikono miwili bainue. Salimia vazo mwambie hivyo ni vyombo.
Mwambie hii nayo hii ni chombo. Fanya hivi kukinywa. Mwambie hii nayo ni chombo. Gusa kumacho. Sema nayo ni chombo. Kwa Daudi akazingatia vyombo. Alafu vita vilipokuja kutaka kuangamiza kondoo, Daudi akasema hapasinzie mwanaume hapo. Mwenye iko na macho ni chombo, mwenye iko na kichwa na wazaka, mwenye iko na mikono anatumikishaka. Kisha Daudi akasimama akapiga simba, akapiga na dubu. Batumishi ya Mungu, dubu zinatumalizia watoto, masimba zinatumalizia watoto. Na karodili. Na ni hapo nitamalizia. Dubu zinamaliza batoto na simba zinamaliza nini? Batoto. Na zile simba hazina huruma, na zile dubu hazina huruma. Sasa uwe macho, uwe na hekima, mikono yako ifanye kazi. Tokeni mubitanda, muamuke senkeri, mwende mfanye kazi. Mikono yenu Mungu atabariki kazi ya mikono. Kichwa chenu kiwaze, mtafanya nini? Mkilalalala hapa mtaleta shida. Simame tuombe.